Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. CCM oye! Haya, Mheshimiwa Hasunga, panda kwenye gari pale uombe kura wananchi wa Nanyala.
Elimu ya msingi pamoja na sekondari bure.
Nanyara oye! Songwe oye! Mheshimiwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, karibu sana katika mkoa wa Songwe ambapo hapa tuko kwenye kata ya kwanza inayojulikana kama Nanyara. Cha kwanza kabisa ni kukushukuru kwa kazi kubwa ambazo umezifanya. Ni kwa sababu ya muda nitasema kazi tatu tu. Jambo la kwanza, kwenye kata hii, kwenye kijiji cha kule juu ambapo tutapita, tumepata mradi mkubwa sana wa maji unaotokea vijiji 8 wa maji ambao ulitupa bilioni 5 na milioni 200 ambao zimeenea katika maeneo haya. Lakini kwenye kijiji hiki kina maji ambayo bomba zake ni za mwaka 1980. Sasa hivi bado tunaamini kwamba baada ya kupita bomba zile zitarekebishwa ili na wenyewe wanakijiji hapa waweze kupata maji. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais na mgombea urais, kwenye eneo hili hapa kwenye kata hii, wakati unaingia madarakani palikuwa hapana umeme, ulikuwa unapita juu, lakini baada ya wewe kuingia madarakani sasa hapa pana taa, pana umeme, lakini bado vijiji vichache tu ambavyo navyo umeshatuahidi tayari wameshakuja kupima ili vijiji vyote vya Songwe, Songwe Rusungo vyote viwe na umeme. Jambo la tatu, mara ulipokuja kutembelea katika mkoa wa Songwe, wananchi hao walikusimamisha hapa wakaeleza juu ya mgogoro wa Mbeya Cement pamoja na kata nzima hili. Jambo hili limechukuliwa hatua. Mawaziri walikuja hapa, uliwatuma, wakakaa, wakajadiliana, wamefanya vikao kama vitatu. Sasa hivi azimio la kwanza, wananchi wanaruhusiwa kutumia yale maeneo. Hiyo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili, Mbeya Cement wameshafuta zile kesi zilizokuwa mahakamani. Jambo ambalo limebaki sasa hivi, wale wananchi ambao walikuwa wanachimba chimba madini kwenye lile eneo, wanapoenda kule New Leseni bado limesimama. Hili linasubiri, na sasa hivi tunasubiri uamuzi wa mwisho utakapofanyika ili wananchi hao wapate manufaa ya eneo lote hili. La mwisho, Mheshimiwa Rais na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi hao walio wengi ni wakulima, na kwa sababu wanalima sana, umejitahidi sana kuhakikisha pembejeo zinakuja kwa wakati na hasa mbolea. Umejitahidi sana kwenye mradi wa maji, mradi wa umwagiliaji huko ile eneo, yote hayo tumelishughulikia. Lakini tatizo kubwa kwenye kijiji cha Rusungu hapo na Songwe Rusungu kuna daraja kipindi cha masika wanashindwa kuvuka. Tuliomba daraja linalohamishwa limekubalika, waziri alikubali kwamba yaishe. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, Wananyara wote na waombeni kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi na kwa rais wetu Magufuli. Lakini jambo la pili, naomba kura kwangu mimi mwenyewe Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wenu. Lakini la tatu, diwani wa eneo hili ameshapita bila kupingwa, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo huyo tayari diwani anasubiri kwake. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana. Karibu mkoa wa Songwe.
Nanyara oye! Hasunga oye! Maendeleo oye! Songwe oye! Ndugu zangu wananchi wa Nanyara, ninakumbuka ni hivi karibuni tu nilipita hapa na mkanieleza matatizo ya mgogoro wa ardhi. Nilipotoka huku nilienda nikaunda tume ya mawaziri 8, na katika mawaziri hao mjumbe mmoja wao alikuwa ni Mheshimiwa Hasunga, kwenda kushughulikia migogoro ya masuala ya ardhi katika maeneo. Lakini wakati naondoka hapa nilitoa maelekezo kwamba wananchi wasizuiliwe kwenda kulima kwenye mashamba. Ninajua hamjazuiliwa, mnaendelea kufanya kazi, si ndio ndugu zangu? Serikali yenu inawapenda, serikali yenu inawapenda watu wote, na tukawa tumetoa maelekezo kwa kiwanda cha cement cha Mbeya kufuta ile kesi ambayo ilikuwa imewafungulia wananchi. Huwezi ukaja mwekezaji Tumekuleta sisi mwenyewe halafu uje tushtaki. Tukulete sisi, tukukaribishe, ulale kwenye nyumba zetu na simenti na mkaa, hayo ni yetu, ardhi ni yetu, halafu uje tushitaki. Ninawashukuru kwamba walifuta kesi. Wasingefuta wangekipata cha mtema kuni. Nanyara oye! Tunapenda wawekezaji, lakini wawekezaji ni lazima washirikiane na wananchi. Kwa hiyo hili, ndugu zangu, naomba mniachie. Yako mengi tutakayoyapanga kuyafanya na yako kwenye ilani ya uchaguzi. Muamini kwamba tumejipanga vizuri. Tunachowaomba tu, tunahitaji kura zenu. Ninaomba Hasunga ambaye amekuwa waziri wangu wa kilimo na amenisaidia sana, ninaomba mumpe kura za kutosha. Ninashukuru kwa diwani wa hapa amepita bila kupingwa. Mmefanya kazi nzuri, ninyi mmeonyesha njia na hii inatufanya sisi njia zetu ziende vizuri. Lakini nawaomba na mimi basi mnipe kura za kutosha. Mtanipa ndugu zangu? Ninajua hata changamoto amezitaja Mheshimiwa Waziri, lakini pia kuna ombi la daraja linalounganisha Nanyara na kijiji cha Rusungo, ambapo kwa sasa lipo daraja la muda linalotengenezwa kwa mbao. Hilo mniachie. Lakini mna ombi la umeme maeneo ya pembezoni, tutayashughulikia. Tumepeleka umeme katika vijiji 9,700, hatuwezi tukashindwa vijiji vilivyobaki. Naomba muamini kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali ya vitendo na sio ya ahadi tu. Tunataka Tanzania ibadilike, iende mbele kwa maendeleo. Ndugu zangu, naomba mniamini, mtuamini. Hata utekelezaji, tunataka hata kiwanda hiki kiweze kufanya kazi vizuri sana. Nimeona hata nyumba zao zingine pale zimekaa kiovyo ovyo tu, lakini haya yote mtuachie. Nataka kiwanda kifaidike, lakini nataka wana Nanyara nao wafaidike. Nanyara oye! Ninaomba kura zenu, ninaomba kura za Hasunga ili tuendelee kwenda kutekeleza yale yaliyopo. Asanteni sana. Vijana wangu wanafunzi, nimewaona mnasoma shule pale. Mnaendeleaje? Mna matatizo gani hapo shuleni? Hebu aje kiranja wenu hapa.
Wamekaa, kaa, wamekaa.
Haya, hebu mpe maiki kijana huyu. Uko darasa la ngapi? Haya, taja jina lako na ueleze shida yako muhimu ambayo naweza nikaitekeleza tukishamaliza kuchaguliwa na wazazi wenu.
Kwa majina naitwa Dorcas Limo Malele. Sisi shule yetu maji hatuna, kwa hiyo tunahitaji maji.
Kwa hiyo mnahitaji maji shuleni.
Ndio.
Basi.
Ndio.
Haya, Mheshimiwa Hasunga, tutakapochaguliwa na Mheshimiwa diwani wa hapa, mniachie hili swala la maji yatakapokuwa yanafika hapa, tuhakikishe pia tunayapeleka katika shule ili watoto wetu wasome vizuri. Najua kuna shida zingine nyingine mtazizungumza baadaye baada ya uchaguzi. Najua kuna serikali ya kijiji na viongozi wa hapa. Napenda kuchukua nafasi hii ya kuwashukuru uongozi wa mkoa wa Mbeya. Tumekuwa nao, naona mkuu wa mkoa yuko hapa. Tunawashukuru sana na viongozi wa Mbeya wote na wagombea udiwani, nimemwona naibu spika na wengine wote. Asanteni sana kwa makaribisho ya Mbeya. Nawashukuru sasa Songwe, naweza nikasema Songwe hodi, Songwe hodi. Mnanikaribisha kwa moyo mpendwa kabisa. Basi Mungu awabariki sana, asanteni sana wana Mbeya na karibu sana Songwe. Asanteni, asanteni, ninawapenda. Mungu awabariki sana. Tarehe 28 mwezi wa 10 msisahau. Nitaomba kura zenu kwa Hasunga pamoja na mimi ili tukaendelee kushika hatamu na kutimiza yale ambayo tunatakiwa kuyatimiza. Asante sana.